Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Uhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Novemba 25 siku ya Jumamosi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Inaanza na habari kubwa iliyopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema Mwinyi ahidi fidia waliopisha miradi ujenzi wa bandari na barabara. Huyo ni rais wa Zanzibar Mwinyi ahidi fidia waliopisha miradi ya ujenzi wa bandari na barabara. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe. Lakini wajawazito wajifungua kwa kutumia tochi ya simu. Hii ni habari ya kushangaza na kustajabisha, wajawazito wajifungua kwa kutumia tochi ya simu. Hiyo ni habari kwa kina kwenye gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inayosema mke wa ofisa polisi auawa na mchepuko. Mke wa ofisa polisi auawa na mchepuko. Hiyo ni habari nayo kwenye gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inayosema Samia ataka kuondolewa vikwazo visivyo vya forodha. Samia ataka kuondolewa vikwazo visivyo vya forodha. Yes, Rais Samia ataka kuondolewa vikwazo visivyo vya forodha East Africa. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Nipashe. Lakini watumishi wa afya lazima kupimwa homa ya ini. Watumishi wa afya lazima kupimwa homa ya ini. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Nipashe ukurasa wa michezo linaandika tutawafuta machozi, kocha wachezaji waahidi kandanda safi ikiwaalika ASEC Mimosas. Hiyo ni habari nayo kwenye gazeti lako la Nipashe. Simba tutawafuta machozi, kocha na wachezaji wakiahidi kandanda safi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini Aziz Ki aendeleza kukimbiza ligi Tanzania bara. Aziz Ki aendelea kukimbiza ligi Tanzania bara. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwa kuachana gazeti la Nipashe tuangazie gazeti lako la Mwananchi na lenyewe kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele linaandika mateso wanaopitia wanawake wagonga kokoto. Mateso wanaopitia wanawake wagonga kokoto. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi. Lakini matokeo darasa la 7 utata wanafunzi 4901 kukacha ni katika walioandikishwa kufanya mtihani mwaka huu, lakini hawakufanya na kuacha maswali. Wapo wasichana 24,289, wavulana 16,612. Serikali yaeleza wadau watoa angalizo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini wanasiasa waonywa, wanasiasa waonywa kususia uchaguzi. Wanasiasa waonywa kususia uchaguzi. Maalim Seif hayupo ila bado anaishi. Hiyo ni habari inasema Maalim Seif hayupo ila bado anaishi. Majanga mafuriko inavyotesa jamii. Majanga ya mafuriko yanavyotesa jamii. Lakini Somalia ni ndugu mpya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Somalia ni ndugu mpya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Waziri Mavunde awapa vijana nondo za maisha. Waziri Mavunde awapa vijana nondo za maisha. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo, gwiji la habari linaanza na habari inayosema Samia vikwazo nje ya forodha East Africa vimalizwe. Vikwazo nje ya forodha East Africa vimalizwe. Dr. Mwinyi ahidi fidia wanaopisha ujenzi bandari. Hiyo ni habari ukurasa wa 20. Mazoezi yameangusha ufanisi hisabati Kiswahili la 7. Mazoea yameangusha ufanisi hisabati Kiswahili na la 7. Biteko aita wa China kuwekeza katika umeme. Biteko awaita wa China kuwekeza katika umeme. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Lakini gridi ya taifa ya umeme yapumua. Gridi ya taifa ya umeme yapumua, megawati 197 zaingia, upatikanaji wa imarika. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za mbele. Lakini kwenye michezo gazeti la Habari Leo linaandika Benchika kocha mpya Simba. Benchika kocha mpya Simba. Makonda atimiza ahadi yake Yanga. Makonda atimiza ahadi yake Yanga. Lakini bado kuna habari inayosema Mwana FA ataka Bongo Flava viwanja vya ndege. Mwana FA ataka Bongo Flava viwanja vya ndege. Hiyo ni habari ukurasa wa 21. Lakini Azam FC yapiga mkono. Azam FC yapiga mkono. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Habari Leo, tuangazie gazeti lako la Zanzibar Leo na linaanza na habari inasema waziri azindua harakati siku 16 za udhalilishaji. Waziri azindua harakati siku 16 udhalilishaji. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Lakini bado kuna habari kubwa inayosema Dr. Mwinyi awahakikishia fidia wananchi. Dr. Mwinyi awahakikishia fidia wananchi ni wale waliopitiwa na miradi ya barabara na bandari jumuishi. Lakini jamii iepuke kupindisha haki za wenye mahitaji maalum. Jamii iepuke kupindisha haki za wenye mahitaji maalum. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, gazeti la Zanzibar Leo linaandika Dr. Mwinyi aridhishwa na ujenzi wa uwanja wa Amani. Dr. Mwinyi aridhishwa na ujenzi wa uwanja wa Amani. Simba na Simba Sport Club kuanza na ASEC Mimos CAF leo. Simba na ASEC CAF leo. Lakini serikali TFF zajipanga kuipeleka Twiga Stars WAFCON. Serikali na TFF zajipanga kupeleka Twiga Stars WAFCON. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Lakini kwenye jamvi la habari kurasa za mbele linaandika Rais Dr. Samia ahutubia viongozi East Africa, ataka utatuaji wa changamoto kwa nchi wanachama. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Hiyo ni Rais Dr. Samia ahutubia viongozi wa East Africa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Jamvi la Habari. Lakini Majaliwa atoa kauli ujenzi wa barabara Igawa Tunduma. Majaliwa atoa kauli ujenzi wa barabara Igawa Tunduma. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Jamvi la Habari. Lakini bado kuna habari kubwa inayosema Biteko azipa michongo benki uwekezaji miradi ya umeme. Biteko azipa michongo benki uwekezaji miradi ya umeme. Lakini wateja 100 wajizolea milioni 10 za draw ya tatu NMB Master Bata Haipoi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Jamvi la Habari. Lakini kwenye michezo, gazeti la Jamvi la Habari inaandika Yanga ya kandwa 3-0 ugenini. Yanga ya kandwa 3-0 ugenini. Lakini Manula kuikosa ASEC Mimosas leo, chama hati hati. Lakini Benchika kocha mpya Simba. Benchika kocha mpya Simba. Lakini kwenye burudani, wimbo wa Zuchu wazua balaa zito. Wimbo wa Zuchu wazua balaa zito. Lakini tukiachana gazeti la Jamvi la Habari, tuangazie gazeti lako la Taifa Tanzania linaanza na habari inayosema Biteko akaribisha kampuni za China kuwekeza sekta ya nishati. Serikali yajipanga upya katika kilimo baada ya kuridhika na utoshelevu wa chakula, sasa wageukia uchumi. Lakini megawati 197 zaongezeka gridi ya taifa. Taasisi ya elimu ya juu jikiteni kwenye tafiti, huyo ni Profesa Mkenda. Taasisi ya elimu ya juu jikiteni kwenye tafiti, huyo ni Profesa Mkenda. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Lakini kwenye michezo, gazeti la Taifa Tanzania linaandika Simba inazitaka alama 3 dhidi ya Mimos leo. Kocha waita mashabiki kwa Mkapa. Nchi 12 kusaka heshima michuano ya gofu Arusha. Nchi 12 kusaka heshima michuano ya gofu Arusha. Lakini bado kuna habari inayosema babake mchezaji kandanda Luis Diaz aachiliwa na waasi wa Colombia. Hiyo ni habari ukurasa wa 14 wa gazeti lako la Taifa Tanzania. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kabisa kwenye kurasa za mbele linaandika mshindi tuzo bunifu ya Mwalimu Nyerere kushinda shilingi milioni 10. Majaliwa, dhamira ya Rais Samia inatekelezwa kwa vitendo, ni ile ya kupeleka miundombinu ya umeme vijijini. Azindua miradi ya kupeleka umeme vijijini na vitongoji unagharimu shilingi bilioni 5.2, ambapo unatarajiwa kusambaza umeme katika vitongoji 971 vya Mbozi, Ileje, Momba na Songwe. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini Profesa Mbarawa awapa 5 kampuni ya CCEC ujenzi wa reli SGR. Huyo ni Profesa Mbarawa awapa 5 kampuni ya CCEC ujenzi wa reli SGR. Lakini Bashungwa atoa maelekezo meneja TANROADS, akagua athari za mvua za El Nino Hedaru Kilimanjaro. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Mwanahabari. Na kwenye michezo, gazeti la Mwanahabari linaandika Yanga yapumulia mashine, Belouizdad yaipiga 3-0. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini kwenye gazeti la Wamachinga asubuhi ya leo lenyewe kwenye habari kubwa limeandika Dr. Samia atafuna mfupa wa foleni Tunduma. Dr. Samia atafuna mfupa wa foleni Tunduma. Trilioni 1.33 zaanza ujenzi wa barabara Igawa Tunduma kilomita 218, lakini inahusishwa na ujenzi wa barabara mchepuo kilomita 48 Inyala Uyole hadi Songwe itakayopitia nje ya jiji la Mbeya. Lakini Kassim Majaliwa, Rais Samia anatamani kuona wananchi wanapata nafuu ya maisha. Mshindi uandishi bunifu tuzo ya Mwalimu Nyerere kulamba milioni 10. Profesa Mbarawa aipatano kampuni ya CCEC ujenzi wa SGR. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Wamachinga. Lakini kwenye michezo gazeti la Wamachinga linaandika Yanga waangukia pua wacharazwa 3-0 na SCR Belouizdad. Lakini Mwalgeria Abdelhak Benchikha ndiye kocha mpya Simba. Hiyo ni habari ukurasa za ndani za gazeti lako za Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Wamachinga, tuangazie gazeti lako la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania. Kwenye habari kubwa inaandika matumizi holela dawa antibiotiki ni hofu ya kunyanyapaliwa. Huyo ni Ummy Mwalimu. Lakini TANROADS wafungua fursa Songwe Malawi. Bashungwa akagua athari za mvua Kilimanjaro. Lakini Dr. Biteko akutana na balozi wa China nchini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu kwenye kurasa za mbele. Lakini kwenye michezo gazeti la Tanzania Yetu linaandika ni Yanga yaanza makundi kwa kichapo cha 3-0. Yanga yaanza makundi kwa kichapo cha 3-0, na hilo ni gazeti lako la Tanzania Yetu. Lakini tukiangazia gazeti lako la Dira na lenyewe kwa asubuhi ya leo kwenye kurasa za mbele linaandika Dr. Biteko akutana na balozi wa China nchini. Lakini abiria wote watakaoshuka stendi ya Magufuli kupimwa TB na ukoma. Abiria wote watakaoshuka stendi ya Magufuli kupimwa TB na ukoma. Uunganishaji umeme vijijini ni 27,000 tu. Uunganishaji wa umeme vijijini ni shilingi 27,000 tu. Mhandisi Jones Olotu asema aliyezidishiwa gharama aende ofisi ya TANESCO atoe taarifa. Amshukuru Rais Samia kwa kutoa trilioni 2.39 kumaliza tatizo la umeme vijijini. REA kuwasha umeme vijijini vyote Juni mwakani. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Dira. Lakini jamii ishirikishwe kutokomeza ukimwi. Jamii ishirikishwe katika kutokomeza ukimwi. Profesa Mkenda, waandishi bunifu wasilisheni miswada yenu. Waandishi bunifu wasilisheni miswada yenu. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Dira. Lakini kwenye michezo gazeti la Dira linatuandikia msanii aishtaki kampuni akitaka alipwe bilioni 6. Msanii aishtaki kampuni akitaka ilipwe bilioni 6. Yanga chali. Hiyo ni habari ambayo inatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Inasema Yanga chali ni baada ya kupokea kichapo cha goli 3-0 ugenini. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Dira na ndio inatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.